Karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo tunakwenda sasa kumalizia. Tulipoanza na eneo ambalo niligusia habari ya watu baada ya kuwa wamekufa, wengi wanawahi kuwapeleka mochwari na kuwazika, na nikaja nikaelezea sehemu ya pili kwa habari ya watu ambao unakuta madaktari wanawaandikia watu dawa ambazo ni tofauti na magonjwa walionayo. Sasa hapa sehemu ya tatu na ya mwisho ninaenda kuongea utofauti kati ya uhusiano wa waganga wa jadi au wale wa dawa za asili na waganga madaktari wa hospitalini, utofauti wao ni upi? Haya mambo yanaendana. Kwa hiyo naomba, maana kuna wengi ambao imani zao unakuta wamezielekezea maeneo tofauti. Sasa ninaomba katika somo hili utaweza kupata mwanga mkubwa sana na utaweza kujifunza sasa mengi ambayo hapa nataka tuweze kuyapata kwa undani zaidi. Lakini wewe ambao unayekuwa ni mara ya kwanza kufuatilia channel hii, naomba uguse neno subscribe, alafu utagusa alama ya kengele. Maanake somo lolote au ujumbe wowote unaotoka utakuwa wewe ni wa kwanza kuupata. Sasa nakwenda kuongea utofauti kati ya waganga wa jadi na madaktari wa hospitalini au waliosomea mambo ya utabibu. Sasa moja kwa moja naomba nianze kutoa maelezo au ufafanuzi. Kuna watu wengi ambao unakuta wao imani zao zipo kwa waganga wa jadi au maarufu waganga wa kienyeji, kwamba wameona wao wanatibu na wagonjwa magonjwa yao labda yanapona, basi hivyo watu kuamua kujenga imani kwa wale waganga wa kienyeji pasipo kujua utofauti wao ni upi, na hasa katika nafsi zao, roho zao, pasipo kujua madhara yanayoweza kuja kuwapata baadaye ambayo itakuwa ni hatari katika maisha yao. Sasa waganga wale wa jadi, kwanza kuna watu wengi unakuta wanasema kwamba hata waganga nao wanamwomba Mungu, hata waganga nao wanatumia miti ambayo Mungu mwenyewe aliiumba. Nataka niwaeleze, tukisema kwanza kwa habari hata ya miti iliyoumbwa na Mungu, mazao yaliyoumbwa na Mungu, hata bange imo. Bange ni Mungu aliyeruhusu bange yote katika uso wa dunia, lakini haina maana kwamba basi watu tuanze kutumia bange na kuzivuta. Mungu alipoweka bange duniani, lengo ni nini? Hata miba yote hii. Mwanzo Mungu alipokuwa ameumba dunia hakuwa ameweka vitu vibaya katika uso wa dunia, isipokuwa baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi katika ile bustani ya Edeni, Mungu alilaani ile ardhi. Ardhi ilipolaniwa yakaanza kuota na mazao yanayotokana na laana, ili wanadamu wazidi kuharibika, kwa sababu Mungu alikuwa ameshawakataa kwa ile laana. Utaona katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 17, maandiko hapa yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Sasa Mungu alipotoa hiyo laana, ndio yakaanza kuota mazao ya laana ili watu waweze kuharibika, kwa sababu Mungu ameshaagiza laana, ndio zikaanza kuota bange, miiba na vitu mbalimbali vya kuweza kuathiri miili ya wanadamu. Sasa waganga wa kienyeji au waganga wa jadi, kumbukeni kwamba wao asili yao haitokani na Mungu wetu aliyeko mbinguni. Asili yao huwa inatokana na shetani mwenyewe. Ndio maana wao ile taaluma unakuta yani hawajasomea, lakini ndani yao wana mapepo ambayo ile mapepo yanakwenda kuelekeza. Mti fulani mkiuchukua itakuwa ni dawa. Mti fulani ukitumia ukachanganya itakuwa ni dawa ya kumponya mtu habari ya ugonjwa wake. Sasa nataka niwape ufafanuzi hapa ili muweze kuelewa. Katika ulimwengu huu Kumbukeni, Mungu huwa yeye halihitaji magonjwa hata siku moja. Magonjwa, vitu vyote hizo waga ni kazi za shetani. Kwa kuwa magonjwa ni kazi zinazotokana na shetani, shetani huwa anatengeneza aina fulani ya watu watakaoweza kumwamini yeye katika njia zake. Hivyo anatengeneza watumishi wake ambao wanakuwa ndio waganga wa kienyeji, kuna wengine ni wachawi, ili lengo wawapige magonjwa, alafu mkishapata yale magonjwa mwatafute wao ili waweze kuwatibu. Shetani yeye ni adui, hanaga urafiki na mwanadamu hata siku moja. Kwa kuwa yeye ana uadui wala hana urafiki, lengo anachokifanya eti anaondoa ule ugonjwa pale, ule ugonjwa huwaga hauondoi. Yaani anaweza kapoza au tu akaliondoa hilo jambo, lakini tu ili imani yako wewe iungamane na yeye. Kwa hiyo wanakuta kashaandaa sasa wataalamu wake hawa ambao wanaoonekana ni wataalamu. Sasa Mungu huwaga hataki tushirikiane na wale ambao wanakuwa ndani yao wanaongozwa na mapepo. Kwa unapokwenda kutibiwa na mganga wa kienyeji, maana yake moja kwa moja unapewa huduma na shetani, kwa kuwa ndani yake yeye yule mganga anayekuwemo mle ndani ni shetani. Wao ndio wanaleta ile magonjwa. Kuzimu huwa kuna sehemu mbili, kuna kuzimu ya Mungu na kuna kuzimu ya shetani. Tunaposema kuzimu ya Mungu ni jehanamu ya moto. Kuzimu ya shetani ni maeneo ambao yeye huwa wanakuwepo pamoja na wachawi wengine kwa ajili ya kuunda mikakati ya kuja kuharibu dunia, kwamba wanavumisha magonjwa gani. Mfano ndio umeona unasikia unaibuka ugonjwa mara corona, unaibuka ugonjwa fulani mara si mafua ya ndege, mara Ebola. Yale magonjwa huwa yanatoka kule. Yakishatoka kule, wanaanza kuandaa ni aina gani ya dawa waweze kuleta ili kuweza kuonyesha kama vile ni kutibu wale watu ambao wanaokuwa wanaumwa yale magonjwa. Ndio maana wengi wanasikia kuna mzee fulani yuko kule, ukienda haina shida. Tayari pale ujue wanatengeneza watu wanaokwenda kuungana na shetani moja kwa moja. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanaokuwa ndani yao wanaongozwa na mapepo. Ndio maana kwanza hata zile tiba zao zinakuwa hazina mpangilio maalum. Nakumbuka kuna kaka yangu mmoja, hata kama naye atakuja kusikia ujumbe atakumbuka hili jambo naloongea hapa. Aliwahi kutumia dawa fulani akawa yuko nyumbani. Walikuwa yani unajipiga bomba dawa, yani unatumia bomba ili kupitisha ile dawa iingie ndani ya mwili wako. Sasa wakati alipofanya vile, kumbe amezidisha kipimo, alitaka kufa mpaka kawa anaharisha damu. Sasa wale kwanza hata hizo tiba zao hawana vipimo maalum, kwa kuwa ndani yao yani hawana utaalamu unaoweza kuwafahamisha, kwa sababu kumbukeni ndani yao wana mapepo, na mapepo hayanaga urafiki na mwanadamu hata siku moja. Mapepo yana uadui na mwanadamu, na ili mjue kama wale wana mapepo, ndio maana ukienda anaweza kukwambia magonjwa yako yote. Sio yeye anayeongea, ndani yake anakuja yule pepo anaanza kuongea. Ndio maana unasikia kama mganga anapandisha nini? Anapandisha mapepo yanayotoka kuzimu chini. Kinachopanda kinatoka chini kuja juu. Kwa unapopandisha ile majini ndio yanayoanza kuongea. Yanaanza kueleza wewe ni mgonjwa, wewe nyumbani kwako kuko hivi na vile, mapepo ya utambuzi. Sasa hata katika Biblia inataja kwamba kuna waganga na wachawi ambao hao waganga wao hawatokani na Mungu. Wale waganga ambao ni wachawi hao moja kwa moja wanatokana na shetani. Ndio waliokuwa wakishindana na Musa. Musa anapiga fimbo chini, inageuka inakuwa nyoka, na yule Farao analeta wale waganga wake. Anapota wale waganga wake pale na wenyewe wanafanya zile ishara. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 11, Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 11, maandiko yanasema hivi: basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo kwa uganga wao. Unaona, wale walikuwa ni waganga wa Kimisri ambao walikuwa ndani yao wanaongozwa na mapepo. Kwa hiyo wale atiba zao ukizitumia tayari moja kwa moja umeshagombana na Mungu, kwa sababu wao tayari ni matabibu wa giza. Na upande wa kimungu, Mungu anawatambua hawa madaktari ambao unakuta ni madaktari waliosomea mambo ya afya, wakajua kwamba mwanadamu anataka kupewa dawa ya kipimo hiki, kikizidi kipimo hapa anakuwa hivi. Hata kama wanatumia mimea ya asili, sasa wao tayari Mara nyingi si kwamba wamechangamana na ile mapepo, japo nitaenda kugusia hapa, maana hata katika hao madaktari nao wako madaktari wa giza, kwa sababu Mungu hajaruhusu watu watumie dawa za kuzuia uzazi. Mungu hajaruhusu watu wachomwe sindano watu waongezeke makalio, au mtu anapiga plastic surgery kisa ana utaalamu wa kidaktari. Maana hata katika ile eneo la madaktari wako nao ambao nao wanaongozwa na giza pia. Kwa hiyo ndio maana hapa naongea ili kwa ajili ya kuchanganua. Utaona kuna madaktari ambao Mungu anawatambua kabisa. Hata Luka mtakatifu alikuwa ni tabibu. Katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 7. Hapa maandiko yanasema, Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 7. Tikiko ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana. Tusome Wakolosai sura ile ya 4 na ule mstari wa 14. Luka yule tabibu mpendwa na Dema na wasalimu. Luka yule tabibu alikuwa ni tabibu ambaye ni mtumishi wa Mungu na ni tabibu. Sasa utabibu wake huyu hauwezi kuambatana na nguvu za giza. Ndio maana wengi sasa utakuta wanashauri kwenda mahospitalini sasa. Na hapa nieleze sasa madaktari sasa wale wa hospitalini ambao walioweza kusomea. Mara nyingi kumbuka kwamba elimu imetokana na Mungu mwenyewe. Mungu alisema mshike sana elimu, simwache aende zake, maana huyo ni uzima wako. Elimu, mtu kupata ufahamu, kupata ujuzi wa jambo fulani ni makusudi ya Mungu kabisa. Ndio maana watu waga wanakwenda kusomea, wanajua mwanadamu akiwa hivi, yani kuna mambo mengi ya kusomea kuhusu mwili wa mwanadamu uweze kujua, kujifunza, na hatimaye sasa wanaweza kujua kwamba akitumia mmea huu hapa kwa kipimo hiki haiwezi kuwepo tatizo au shida yoyote ile. Ndio maana sasa kuna mambo ambayo naweza kuongea hapa ili tuweze kuombea. Kuna mashirika fulani ya kama matatu ambayo ni makubwa sana katika dunia hii ambayo tunapaswa kuyaombea kwa sababu ni watu wanao supply vitu vingi katika uso wa dunia, tunapaswa kuombea sana. Shirika la kwanza naweza kulielezea ni shirika kule Amerika inaitwa WHO, World Health Organization. Ni watu wanaohusika na mambo ya afya. Yaani ni shirika kule Amerika ambalo sana sana huwa inahusiana na mambo ya afya, mambo ya matibabu, madawa mbalimbali na vitu vingi mbalimbali. Na kuna shirika jingine ambalo linaitwa WFP, World Food Program. Wale ni watu pia wanaohusiana na mambo ya vyakula katika dunia nzima. Mfano kuna eneo labda kumepatikana shida, wale watahusika sana kwa habari ya mambo ya vyakula. Na kuna shirika jingine ambalo nalo ni muhimu sana linaloitwa UNHCR, ambalo ni United Nations High Commission for Refugees, ambao ni shirika la umoja wa kule Amerika ambalo huwa linahusiana sana na mambo ya wakimbizi, kupeleka misaada. Mfano imetokea disaster sehemu fulani, janga, maafa, wanapeleka misaada, wanapeleka vitu mbalimbali kule kwa ajili ya kwenda kusaidia. Sasa wale ni watu wa kuombea sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani na yeye huwa hawezi kuacha kuambatana nao katika maeneo yale. Na mnakumbuka wenzetu wazungu, neema ya wokovu ilikuwa kwao wakati ule wa mwanzo, lakini maandiko yalisema kwamba kule ambako ilikoanza nuru, wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mataifa yale mabara ambayo ilikuwa ni nuru ya chimbuko ya injili ya Kristo imeshakuwa ni giza nene, giza zito. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ndiyo watavifanya kama ni msaada, lakini ni mpaka muweze kuomba, la sivyo mnaweza mkapewa vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana utaona hasa wakati ule wa magonjwa yalipokuwa yanaibuka, na wao wameshiriki sana kuleta dawa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo wale nao ni watu wa kuombea sana, kwa sababu kumbukeni, shetani huwa anatenda kazi eneo pia ambalo analokuta kuna vitu vinavyofanyika kwa ukubwa, kwa kuwa najua dunia nzima labda inategemea hapo. Kwa hiyo na yeye huwa anaweza kuweka nguvu yake kubwa pale ili kuweza kuharibu. Ndio maana watu wa Mungu waliookolewa tuna namna kubwa sana ya kuweza kuombea hata mashirika hayo, kuweza kusimama sana katika maombi ili waweze kuwa katika namna ambayo sio mbaya. Unaona?
Kwa hiyo sasa madaktari ambao wako hospitalini wale hata Mungu anawatambua, lakini wale wanaotumia vitu vya jadi, waganga wa kienyeji, hao ni maadui mbele za Mungu ambao tayari wao wanakuwa ni waganga wa kienyeji. Sasa unaanza kusikia watu wanaongea, sasa kwani hata waganga na wenyewe si wanatibu? Ndugu yangu usijidanganye. Yaani mganga kwanza na mchawi ni kitu hiki, ni kitu kimoja. Na wote wana mawasiliano wale. Unaona? Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunawashauri watu waende hospitalini. Japo na kule nimeshawaeleza hata ukienda lazima napo ufanye nini? Uweze kuomba. Kule ni nafuu kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji ambao tayari wewe utakuwa unahatarisha nafsi yako wewe. Unaona? Na watakuwa na kuibia vitu vyote ambavyo Mungu alivyoweka ndani yako, kwa sababu wale wamepewa kazi ya kuharibu wanadamu au waganga wa kienyeji hao. Wamepewa kazi si kwamba wanawaponya, yaani wewe unaenda alafu unaibiwa vitu vyako wewe. Wanajifanya wanakutibu ila wanakuibia. Maana unapofika kwao wanakuona kila kilichoko ndani yako. Wanajua Mungu alikusudia uje wewe labda mbunge, waziri, rais, wanaona huyu nyota yake huyu anikuwa rais. Sasa subiri tumuonyeshe. Wanaiba. Wewe unasema mganga kanitibu kanichanja chale. Na Mungu ashakataa hata haya mambo ya kuchanja chanja machale. Mungu ashakataa. Katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi tutasoma ile sura ya 19 hapo. Na sura ya 19 tutakwenda na ule mstari wa 27 au tuanze tu wa 28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Msichanje chale yoyote. Lakini hao waganga wanawachanja chale. Damu inapomwagika pale inaunganishwa na maagano ya mapepo ya mashetani. Maana unakuwa damu yako umeitoa kwenye kilinge cha waganga, ambapo tayari unaenda kuwa, yaani unakuwa devorshiper. Unamwabudu shetani sasa moja kwa moja. Na hivyo Mungu anakukataa. Kwa hiyo wanayejenga imani kwa waganga wa kienyeji, kumbukeni katika people groups, katika makundi ya wanadamu, yale makundi tofauti. Mle mle kuna makundi ya majitu, kuna makundi ya wana wa Anaki, manefili, wazamzamu. Ni watu ambao nje ni watu, ndani ni mapepo. Ndio hao ambao unakuta wanaanza kuambukiza tabia za kuwa kwenda kuganga, tabia za watu kuwa mashoga, kuwa wavuta bangi. Ni hao ambao wako pamoja na sisi, lakini kiuhalisia sio wanadamu. Kwa hiyo utaanza ukigusia waganga wa kienyeji, hata kwenye comment utaanza kuona wanaongea, wale ni watumishi wa Mungu, waganga wa kienyeji na wao wanaomba Mungu. Hata wachawi wakiwa wanawanga wanaomba Mungu. Au ujue ni mapepo, sio wanadamu. Ukiona mtu anatetea kazi za waganga wa kienyeji, anatetea kazi za giza, huyo ujue ni mshirikina moja kwa moja. Na ndani yake kama sio ameambukizwa tu uchawi, basi ni pepo kabisa moja kwa moja. Ambao ndio hao Yesu anasema yenyi wazao wa nyoka. Kwa hiyo iko tofauti kubwa kati ya tiba zinazotolewa hospitalini na tiba zinazotolewa na waganga wa jadi. Utofauti wake ndio huo. Kwa hiyo unaona kwenda kwa waganga wa kienyeji, ujue moja kwa moja hiyo mbinguni huwezi kuingia. Na wengi waga tu wanaingia kwa waganga kwa sababu wanajua ndani yao sio wanadamu, ni mapepo. Ndio maana wanafanya hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye aliyeweza, anayetaka kwenda ufalme wa mbinguni na ambaye ni mwana wa Mungu kweli, hawezi kujihusisha na vitu hivyo. Kwa hiyo mtu anayesikia na kuweza kufahamu mambo haya, basi yatakuwa ni faida kwako wewe. Na hii ndio itakuwa ni sehemu yetu ya mwisho katika haya mambo ambayo nilikuwa naelezea. Basi Mungu awabariki kwa kuweza kufahamu yote haya na kuchukua sasa hatua ya kuwatendea kazi.